Habari. Leo Saidi amewahi kabisa. Dakika moja. Dakika moja. Leo amewahi kabisa leo. Hapa nimefunga kamera nione. Ndio maana mpaka lipstick. Dakika moja nifungue. Saidi. Hello. Sikusikii lakini. Unanisikia? Sikusikii. Let me write to you.
Hapo?
Hapo sawa. Mambo?
Poa, habari?
Tunashukuru Mungu, na wewe?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Ah, leo watu watafurahi umewahi.
Asante.
Leo watafurahi sana.
Sawa sawa.
Eh, kabisa kabisa. Ah, nilikuwa nakula kula chips, natumaini meno yangu sio machafu.
Ah, okay. Huyu kijana wangu
Ah, anaitwa nani?
anaitwa Hussein.
Hussein, ujambo? Sema shikamoo auntie.
Amkia Hussein. Mwanamke shangazi. Anaona aibu.
Eh.
Eh, mwanamke shangazi. Mwanamke shangazi.
Ujambo. Ujambo auntie yangu.
Ah.
Anaitwa nani?
Wa kiume huyu anaitwa Hussein.
Hussein.
Eh, Hussein.
Haya, sawa. Na wa kike?
Ah, niko naye mmoja tu nilikwambia.
Ah, kweli, sawa, Hussein.
Mmoja.
Hussein. Ah,
Ehe.
nadhani Elliot atakuja
Ndio.
na Claire pia atakuja
Sawa.
muda si mrefu.
Sawa sawa.
Hey, ujambo Hussein.
Amkia basi. Mbona huamkii? Basi basi, mimi nakukimbia, naondoka zangu, naenda zangu darasani. Ah, tulia tulia.
Mwache tu, mwache, hana shida.
Hussein. Ehe.
Anasoma darasa la ngapi?
Hajaanza shule bado. Hajaanza shule bado. Angalia.
Ah, bado hajaanza shule.
Eh, bado hajaanza shule.
Unamwona Claire amekuja.
Claire tayari?
Eh, Claire huyo hapa.
Habari gani?
Salama Claire.
Saidi na Glory.
Habari yako Claire?
Ni nzuri. Ah,
Ah.
habari mtoto.
Okay.
Ah, na Elliot naye amekuja sasa.
Eh,
Sawa sawa.
Sorry.
Salama,
Habari Elliot.
habari Elliot.
habari.
Habari.
Ah, mwana
Na mtoto hapa mzuri.
mtoto ya Saidi, habari.
Habari yako Elliot?
Ah, jina langu, jina lako,
Jina la mtoto?
jina lake ya mtoto.
Hussein.
Nani? E, jina lake ni nani?
Hussein.
Jina Hussein.
Hussein. Eh, Hussein.
Hussein. Oh, Hussein. Ah, habari Hussein.
Eh, Hussein. Mwambie.
Habari Hussein.
Anaona aibu huyu.
Is shy, anaona aibu.
Eh,
Nielewa.
Hussein unasoma? Unasoma darasa la ngapi?
unaulizwa unasoma?
Bado.
Ana eh, jibu mwambie bado.
Hussein, Hussein bado, not yet. Hausomi. Una miaka mingapi Hussein? Una miaka 3.
Tatu.
Miaka
Ah,
Ah.
vizuri.
ni mkubwa.
Mkubwa.
Haya.
Unapenda shule? Unapenda shule Hussein?
Mwambie napenda shule. Unapenda shule?
Unapenda shule? Mm?
Ah, huyu msumbufu ngoja tumwache.
Eh, hana shida.
Eh, eh. Afu
Unapenda kucheza mpira?
unapenda kucheza mpira?
Mwache, mwache Saidi.
Mimi nimemwacha.
Saidi is forcing him out. Mwache tu. Unapenda kucheza mpira?
Unapenda nini? Napenda kucheza mpira. Mwambie yeye napenda kucheza mpira. Sema. Ah. Hajachangamka huyu.
Hana shida, amejitahidi, ameongea vizuri. Ameongea vizuri.
Ah ah.
Amesema ana miaka 3.
Eh.
Akasema eti Hussein, unapenda kucheza mpira?
Sema ndio.
Anatabasamu. Tabasamu, he's smiling.
Haya, simama, simama, simama. Ongea na shangazi.
Mwache tu. Okay.
Ongea na shangazi.
Mtoto ambaye ana miaka 3 tu anaenda shule au hapana? Anaenda shule bado?
Ah, mimi bado sijampeleka shule, ila akifika miaka 4 ataanza shule.
Sawa hapa. Sawa hapa. Na dada yangu ana mtoto ambaye ana miaka 3 tu na
Ndio?
haenda shule bado.
Haendi.
Haendi shule bado.
Ndio salimia. Ndio salimia.
Yeye yupo nyumbani siku zote au nyumbani daycare?
Huyu naishi naye hapa hapa nyumbani kwa sababu sijamwanzisha shule, lakini nategemea kwamba mwakani ambayo atakapotimiza miaka 4 nitampeleka shule.
Mwakani, mwakani next year also. Mwaka ujao. In other way we say mwakani.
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 Mwakani, next year.
Ninapenda rangi ya ukuta wake kama machungwa.
Okay. Asante.
Ndio, ni rangi nzuri kweli.
Asante.
Ninafikiri rangi ya machungwa ni bora.
Inavutia, inapendeza. It's attractive kweli. Ni rangi nzuri kiukweli.
Asante.
Saidi, ulisoma kitabu?
Ya kitabu nilisoma, lakini nilisoma hadithi moja.
Hadithi ipi?
Hadithi moja hiyo niliyoisoma katika zile za mwanzo, hichi cha awamu ya pili ilikuwa bado sijaanza kukipitia kwa sababu kuna mwalimu mmoja naye vile vile ndo ananionyesha. Ehe, sasa akajaribu kunishauri kidogo,
Ndio.
akanambia kwamba wakati unasoma kitu cha mwanzo jitahidi kukamata maneno,
Ndio kweli.
yaani at least kwa kila siku uwe unameza maneno matano. Sasa akanambia hii wakati unajua kuzungumza kwa nyakati, hili neno linatumika, yani hapa unaweza unataka kumwambia mtu kitu kwa wakati uliopita, ima kwa wakati uliopo, ima kwa wakati ujao. Hiyo wakati unafahamu basi ni nzuri, lakini muhimu zaidi kwa hatua uliofikia, Ujitahidi kumeza maneno. Kwa hiyo ndo ananifanyisha mazoezi kila siku, nashukuru. Lakini nilimwambia kwamba Jumapili kuanzia saa 3 na kuendelea huwa niko na darasa langu na Teacher Glory.
Ndio. Mimi ninafurahi kwamba unafanya mazoezi na sisi, mimi na Claire na Elliot. Kwa hiyo pia kwa kutusaidia na sisi pia, na mimi pia ninafurahi kwamba una moyo wa kujifunza zaidi Kiingereza pia.
Ndio.
Lakini pia hata hapa unajifunza pia, mara nyingine kama neno halieleweki tunatafsiri, to translate.
Ndio.
Kwa hiyo pia unapata misamiati pia naamini.
Najifunza vingi sana na nafurahi kuwa hapa.
Safi. Ndio, tunafurahi pia.
Nafurahi kuwa hapa.
Asante.
Nafurahi kuwa hapa.
Ulisoma kitabu kilikuwa kinaitwaje? Maamuzi, Decision, au ilikuwaje?
Kitabu nilichosoma
Ngoja tuone. Ilikuwa ni kipi?
Ulisema maneno manne. Maneno manne gani? Gani?
Kwa maneno manne kwa siku.
Ndio.
Like kama vile kila siku anasoma maneno manne, rafiki yake ambaye ni mwalimu anamsaidia, amemshauri, advise him ku capture, kumeza. Amesema kumeza, lakini ni slogan like swallow. Swallow four words, kumeza maneno manne.
Maneno mpya? Maneno mpya?
Maneno mazuri, mapya, new words, yeah.
Mapya.
Mapya.
Mapya ya Kiingereza?
Yeah, nilikuwa
Ndio.
Ninaelewa.
Ya Kiingereza.
Ndio. Kwa hiyo
Kila siku?
Ni kila siku, alafu niwe na yafanyia mazoezi hata kuyaandikia sentence, kuyatungia sentence.
Ndio.
Ndo nilikuwa najitahidi hivyo yani.
Ndio. Maneno mapya na kutunga sentences, make sentences. Kutunga.
Maneno gani leo?
Maneno ambayo niliyojifunza. Kwa mfano neno labda leo nilijifunza neno likewise.
Ah, likewise.
Likewise nilijifunza.
Likewise ni neno nzuri na muhimu ninafikiri. Likewise.
Nilijifunza hilo.
Ndio.
Nikajifunza neno jingine companion.
Kama rafiki.
Rafiki.
Likewise, companion.
Nikajifunza
Likewise, companion.
Nikajifunza brandy.
Brandy?
Brandy.
Kama pombe?
Brandy.
Mbali mbali ya pombe?
No, ndiyo mbali ya pombe.
Ah. Ni maneno.
Konyagi. Konyagi.
Konyagi. Ndiyo, nikajifunza neno jingine wanasema ilikuwa ni aquarium.
Aquarium.
Aquarium, yeah.
Nyumbani kwa samaki.
Kwa samaki. Mimi nafuga.
So, likewise, companion, brandy, and not aquarium.
Aquarium.
Maneno mazuri.
Nikakamata hayo kwanza.
Ah, safi sana.
Lakini Sio maneno ya hadithi, Canadian stories.
Ah, Claire,
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi hayo maneno?
Haya, safi, swali zuri. Unajua Glory, mimi lengo langu nataka kuzungumza hii lugha.
Ndio. Ndio.
Maneno mengi ambayo mtu anaweza akazungumza ama likiandikwa mahali nikasoma na hata kidogo naweza nikatafsiri. Lakini kwenye swala zima la kuzungumza kidogo napata wakati mgumu.
Ndio.
Ndio maana akaniambia huyu mwalimu wangu, jitahidi kukamata maneno haya na kuyafanyia mazoezi ili upate wepesi wa kuzungumza.
Ndio.
Ndio.
Tumekuelewa kabisa. Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Anasema kwamba anaelewa vitu vingi pia, anaelewa, lakini anapata ugumu, difficult. Anapata ugumu tu kwenye kuongea, like to be fluent, like speaking fluently. Hivyo tu kufanya maongezi, lakini maneno mengi mara nyingi anaelewa. Kwa hiyo huyo mwalimu akamshauri, advised him, akamshauri kukamata maneno ya kila siku, like memorizing, kukariri.
Ni nzuri.
Ndio, maneno manne at least every day. Ambavyo pia Ndio, mshauri mzuri, na pia anajaribu kutengeneza sentensi pia.
Ni shauri nzuri.
Yeah, kwa kutumia hayo maneno. Ndio.
Unachanguaje maneno?
Unachaguaje? Ndio. Tuliuliza kwamba labda unatoa kwenye kitabu au unatoa kwenye mtandao au unatoa wapi?
Aha. Asante sana, swali zuri. Haya maneno huwa ananambia yeye mwalimu, nitachukua maneno haya na kesho nitakuja kuuliza maneno haya uliyochukua umeyatungiaje sentence.
Ah, safi.
Kwa hiyo huwa ananipa yeye kwa sababu ana dictionary kubwa, English and Swahili.
Ndio.
Sasa huwa ananipa maneno, baadaye na mimi nayafanyia mazoezi. Siku ya pili anakuja kunisikiliza ninapofanya vizuri, anaambia umefanya vizuri, ninapokosea kidogo ananitoa kasoro. Lakini nashukuru tangia tumeanza mpaka leo nyingi napatia kuliko ninapokosea.
Ah, vizuri. Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante, asante.
Lakini pia unaonekana una nia, you have, unajua nia, unayo dhumuni, unayo nia, you have willing, unayo nia. So where there is willing, there is a way. Penye nia pana njia.
Anajia.
Yeah, penye nia pana njia. Where there is a willing, there is a way. Kwa hiyo una nia, you're committed.
Sensing very.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu una nia utafika, you will achieve, you will arrive, utafika kwa sababu una nia, utafikia malengo. Yeah, utafikia malengo, ndio.
Asante sana. Sioni, sioni. Zima sioni.
Yeah, ndio.
Ah, ah. Samahani, alizima taa huyu.
Ah. Hamna shida.
Wifi yako huyu.
Safi. Unataka kutuchagulia kitabu cha kusoma zaidi ukatuongoza? Ngoja nifanye, you cannot minimize, okay. Ngoja nifanye screen sharing. Kama hichi kitabu nakumbuka nilituma sijui link. Wanaweza kusoma. Elliot na Claire, mnapenda kusoma hichi kitabu tena hichi? Mtapenda kusoma hapa? Na kujaribu kutafsiri?
Ndio.
Ndio.
Ndio. Sawa. Tuanze na kichwa cha habari. Kichwa cha habari. Kichwa, nini maana ya kichwa?
Kichwa ni head.
Yes. So kichwa cha habari is like the heading of the, yeah.
Ndio.
Kichwa cha habari.
Kama Kiingereza.
Ndio.
Uamuzi. Uamuzi.
Ndio, uamuzi. Uamuzi inatokana na neno amua.
Nini maana ya kuamua, Saidi?
Hmm?
Kama vile
Amua. Amua, decision.
Ya decision.
Oh.
Kwa hiyo sisi hapa ni decide, amua. And uamuzi, decision. Ndio, ndio.
Ah.
Uamuzi.
Mua uzi.
Ehe. Nani anasoma? Elliot au Claire?
Nitasoma.
Sawa.
Kijiji changu kilikuwa na matatizo mengi. Tulipanga foleni ndefu tukisubiri kuchota maji kutoka mfereji mmoja. My village has many challenges, changamoto, many
Claire can help you also.
Yeah, many problems.
Okay, my village has many problems. We have,
Kilikuwa, had in the past, right?
Yeah, we had plans,
Yes.
Something long. We had plans,
Ah, tulipanga.
We planned.
Saidi pia anaweza kusaidia.
I think it's a long queue.
Yeah. Tulipanga like foleni.
While we wait.
Foleni is like a fallen up. Panga is like to arrange. So they were in a fallen up. Ndefu, like a long. You know when people they go one by one.
We were, I see, ndio, moja, moja kwa moja.
Yeah, moja, moja.
Kwa, okay, in order to, so if we had to wait to get water from, Wait, Subiri ni kama kungoja, ni wait.
What is subiri? What is subiri? Wait. Ndio. Yeah.
Kuchota, Chota, ah, fetching.
Fetching. Fetching.
So we had to wait to fetch water from a canal.
Yeah, so mfereji is like a stream also, stream of water. So one stream, but also here I think they want to use a well, which is kisima. So kisima is a well.
Ah, Kisima.
Kisima, yeah, if they are talking about kisima, it is well. And also mfereji. Mfereji is always like a stream of water. I don't know, stream, yeah, stream. It can be a stream of water, but let's see here. Kiingereza, English. We made a long line from a tap. Tap in Swahili, we say bomba la maji. Tap, tap of water.
Bomba la maji.
Yeah, We always use bomba.
Bomba.
Si ndio Saidi? Tutumie bomba.
Ndio. Ndio.
Yeah, bomba la maji. This is water tap. If we, yeah. Lakini pia hata it's not, yeah, they're all correct. Claire?
Tulisubiri kupokea msaada wa chakula. We waited to receive food help.
Yeah, food help. It can also be aid. Msaada. Msaada is help, assistance, aid, zote. Msaada, help.
Neno kama Saidi.
Ndio. Donated by other, it's okay also. Msaada wa chakula. We waited for food help or the food aid. Or it can be msaada, ndio. Elliot?
Tulifunga nyumba zetu mapema kwa sababu ya wizi. We opened our home early because
What is funga?
We closed our home early.
Closed.
Closed, yeah, that's right. Fungua ni open, na funga ni close.
Yeah, ndio. Ndio.
So we closed our house early because of
Thieves.
Thieves.
Ndio.
Ah, thieves. Okay.
Ndio. Wizi, thieves. If it is one,
Mwizi.
Mwizi.
Mwizi, a thief. Yeah, a thief, mwizi. Yeah. Uh-oh. And hapa amesema nyumba zetu. If it is one, nyumba yetu. So our houses.
Ndio.
Nyumba zetu, ndio. We close our houses early because of thieves. Sawa.
Watoto wengi waliacha shule. Many children stopped going to school. Left school.
Kuacha, it can also be quit. Acha is to leave. Acha is stop. Watoto wengi waliacha shule. There are a lot of problem, matatizo mengi.
Ndio.
Dropped out of school.
Wasichana wadogo walifanya kazi za nyumbani kwenye vijiji vingine. So many or small girls did housework for another village.
Ndio. Yes. Vijiji vingine, kwenye vijiji vingine. Wasichana wadogo, they did or they worked in other villages. Vijiji, plural, ndio. No, it's not correct the way they translated. The way you translated was correct. Because maids, it's wafanyakazi wa ndani, but didn't talk about that. So the way you translated was perfect, more than the way they translated here. Ulivyo tafsiri, umetafsiri vizuri zaidi. Hapa.
Wavulana wadogo walirandaranda kijijini na wengine walifanya kazi kwenye mashamba ya watu. The small boys, I think it ran around like in the village, roam around in the village.
Yeah, randa randa is like to move around randomly with no any work. So move around. Yeah, randa randa. When a person say randa randa, it's just like a person is just sitting with no work, but this they're just moving with no work. Randa randa, move randomly. Yeah, ni sawa. The way you say it is okay.
Yeah. And others did work in our fields.
Shamba, yeah, shamba is also farms.
Nenda zangu hapa pembeni.
Big farm. Mashamba ya watu, people's farm, field also. Ndio. Mashamba ya mazao, crops. Mashamba. Roamed around, roamed around. Saidi, umewahi kusikia hii?
Roam around.
Kwenye mashamba ya watu, sawa. Saidi, utatutafsiria hapa, tunaomba tutafsirie hii.
Ni tafsiri au nisome hapa?
Unaweza kusoma na kutafsiri pia, karibu.
Kusoma naweza nikasoma, lakini kutafsiri itakuwa kidogo ugumu.
Kutafsiri. Unatafsiri moja moja.
Haya, upepo ulivuma, ulipeperusha karatasi chafu na kuzifikisha mitini na uani.
Kweli. Sawa. Nini maana ya upepo?
Sasa
Upepo ni nini?
Upepo, windi.
Wind, yes.
Windi. Sasa maneno mengine hapana sifahamu.
Kuvuma. Vuma ni kama vile ku blowing, like upepo ulivuma, peperusha, kama vile ku throw away, sivyo?
Blowing.
Karatasi ni nini?
Karatasi hiyo inakuwa paper.
Chafu. Claire, chafu ni nini?
Dirty.
Dirty, yeah. Kufikisha, kama vile to the point, yeah. Mitini,
Tree.
Na uani nadhani just open ground.
Uani, hapana. Hapana.
Ni ngumu kidogo.
Open ground.
Ni ngumu kidogo hii. When the wind blew, waste paper hung on the trees and fences. Fences is okay, uani, but uani also is like open area. Fences in Swahili we just say fancy. With SI. Kwa hiyo katika fancy, uani, we always say uani. This is common, but we talk about open.
Fence.
Si ndio hivyo? Na nyinyi mnasema uani zaidi si maeneo tu ambayo yako open kwa nje.
Uani ni sehemu ya wazi ambayo ni nje huko.
Sehemu ya wazi. Ndio.
Uani ni ardhi. Ardhi mkubwa.
Ndio. Karatasi. Yeah. Elliot, hapa.
Watu walikatwa na vipande vya chupa vilivyotupwa ovyo ovyo. People were cut with the glass of a bottle.
Yeah, pande, kipande is like a piece, pieces. So it's plural.
A piece, The piece of a bottle, a bottle
Tupa is to throw.
That had been thrown out. That had been thrown.
Yeah, ovyo, ovyo. Cleo, unajua ovyo ovyo. Randomly.
I'm guessing it's like thrown around.
Yeah, like if you say ovyo ovyo is almost like randomly. So the bottle were just thrown randomly everywhere. So those one, some people were getting cut because of they're just thrown everywhere. Ovyo ovyo. If I say, kama nikisema unaweka nguo zako ovyo ovyo, that means you don't organize them. You just everywhere.
Kutupa, kutupa ni throw.
Yeah, kutupa is To throw, yeah.
Ninatupa mpira kwa mfano.
Ndio. Yeah, ovyo ndio.
Ah, ndio,
With no direction, you just throw whatever.
Ah, ovyo ovyo.
Yeah, ovyo.
And Ovyo, only ovyo, does it mean anything?
Yeah. Even ovyo peke yake pia ni, if you tell a person wewe ni ovyo, that means you're useless. Almost.
Useless.
Yeah.
Ah,
If you tell a person ovyo, that means that person is unorganized. Yeah, like a, yeah, ovyo. Saidi, ukimwambia mtu uko ovyo unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Ukimwambia mtu yuko ovyo, ovyo ina ulingo mpana kulingana na ile jambo mtakalokuwa mnalizungumza.
Ni kweli.
Kwa mfano, amehudhuria shuleni au amehudhuria ofisini, lakini nguo hakuzinyoosha na pasi, huyo tunasema yuko ovyo ovyo.
Ndio. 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 Ya, yuko ovyo ovyo kwa sababu nguo zake ziko mbaya tu,
Au Na nywele hakuchana, mfano wa kiume.
nywele hajachana, yuko ovyo kwa sababu si msafi.
Au kama labda unakuta kijana analumbana na mtu mzima,
Ndio.
wamekosana kidogo Kiswahili, kijana akawa anatoa maneno mabovu mabaya kwa mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Yule mtu mzima akamwambia, wewe kijana uko ovyo kweli, kulingana na yale matamshi yake.
Ndio. Na pia tunaweza tukasema unaongea maneno ya ovyo kama mtu anaongea maneno mabaya, anaongea maneno ambayo ni hayana maana.
Ewa.
Kama unaongea, you speak the words which have no meaning and like meaningless, tunasema pia unaongea maneno ya ovyo au anaongea lakini kama pia mimi nina speak randomly, just from nowhere I talk something which people don't expect, pia unaweza ukasema, oh, anaongea ovyo.
Ndiyo, ovyo, neno ovyo.
So you don't even plan what to speak, you just speak, provoke ovyo. Pia hiyo inatokea. Kwa hiyo Saidi amesema sawa kwamba it depends on the situation, inategemea na jambo.
Ndiyo.
Au inategemea ndio, lakini ovyo tunatumia mara nyingi. Your appearance, unaonekana ovyo. If you don't comb your hair, amesema kama hujachana nywele, you go to school without ironing the clothes, kupasi nguo. So we can say, oh, anakuja shuleni ovyo, viatu vichafu, nguo chafu, yuko ovyo sana. Lakini mlevi pia, a drunkard, anaweza kuongea maneno ya ovyo, sababu anaongea maneno ambayo you don't even expect.
Ovyo.
Ovyo. Ndio. Asante Saidi. Elliot, tunaweza kusoma hapa.
Halafu siku moja mfereji wa maji ulikauka na mitungi yetu ikawa mitupu.
Unaweza kurudia tena?
Then one day, the water,
Yeah. Kauka.
The water canal, but stream, the water stream was
Dry up. Kauka.
Kauka.
Kauka is to dry. Yeah.
Was Dry.
Dry.
Yeah.
And
Like
our
mitungi.
Our supply maybe
Mitungi can also be like the tank, like in modern nowadays people have the tank, steam tank on the also, like in modern one.
kama Ndoo, kama ndoo.
Yeah, like Ndio.
So our containers,
Containers.
Our containers, so kawa, ikawa,
Tupu, chupa tupu, Empty, empty.
were. They were okay.
What is it?
They were so ikawa is ka narrative tense.
Yeah.
So it was like kuwa, kama kuwa.
Become, Yes, kuwa.
Yes.
Yeah. If it is mimi, nikawa.
So Yeah, so it's iliwa ni sahihi pia ninafikiri.
Ilikuwa.
Ikawa au ikawa.
Ikawa. Ikawa ni sawa pia, yeah. Ikawa mitupu, it became empty.
Okay.
Almost like that. Oh, ilikuwa, it was. Lakini mitupu.
Ilikuwa.
Yeah.
Ilikuwa mitupu.
Yeah.
Our containers were empty.
Nikisema kikombe kitupu, that means there is nothing inside there, empty. Kitupu, kikombe Kitupu.
Mitupu ni empty.
Lakini ni mitungi, so it is mitupu.
Tupu.
Yeah. Mitungi mitupu. Hapa tunasema kwa hiyo ni sahihi. Halafu, you did well, halafu. Vizuri sana. And then our container safi. Claire?
Baba yangu alitembea nyumba hadi nyumba akiwaomba watu kuhudhuria mkutano wa kijiji. My father walked from house to house and he asked people about
What is hudhuria, Elliot? We learned today.
Permission?
Yeah, hudhuria, attend.
Oh, attendance.
Okay.
That's right. That's right. Yeah.
Yeah, attend. And akiomba is almost like requesting people or beg people.
Okay, to attend. Yeah. Okay. To attend a village meeting.
Yeah, mkutano wa kijiji ndio. Sawa. Elliot.
Watu walikusanyika chini ya mti kubwa na kusikiliza. So the people met under a big tree and listened.
Kusanya. What is kusanya, Claire?
Sijui.
Kusanya is collect, but this kusanyika is gathered. So, yeah, people were gathered.
Gathered.
Yeah. So kusanyika. Kusanyika is gathered. Kusanyika, gathered, yeah. And kusanya is collect. Nani atakusanya chupa zilizotupwa ovyo? Yeah, kusanya, collect. Kusanyika, gathered. Chini ya mti. What is chini ya mti?
Chini ya is underneath.
Yes, under. What is mti?
Tree.
Yeah, under the tree. Under the big tree.
Big tree.
Kusikiliza.
To listen.
Yeah, watu walikusanyika chini ya mti mkubwa na kusikiliza. You can read here. Unaweza kutusomea hapa, Saidi?
Yeah. People gathered under a big tree and listened.
Yeah, listened. Ndio. Ah, safi sana. Asante. Ehe, hapa Claire. Ni Elliot au nani? Sikumbuki.
Baba yangu alisimama na kusema tunahitaji kusaidiana kutatua matatizo yetu.
Again, mata here.
Matatizo yetu.
Ndio. Ndio.
So my father stood up and said, we need to help each other to solve our problems.
Yes, tatua is to solve. Very good. Matatizo yetu. Saidi, naomba tusomee.
My father stood up and said, we need to work together and to solve our problems.
Ndio, asante sana. Claire.
Juma, mtoto wa miaka 8 aliyekuwa amekaa kwenye tawi la mti, alisema kwa sauti, "Naweza kusaidia na usafi." Juma, a child of 8 years that was sitting on a branch, I think, in the tree.
Yeah, kwenye tawi la mti, branch of tree.
He said with a high voice, I can help to clean.
Oh, pikipiki. That man is terrible. Hiyo ni pikipiki ilikuwa ina kelele, sijasikia.
Pole.
Hamna shida.
Asante, pole. Yeah. Umesema tawi la mti, branch of tree, right? Ndio?
Branch of tree. And he said with a high voice, I can help to clean.
Ndio. Yeah. Ninaweza kusaidia na usafi. I can help with the cleanliness. I can help to clean. Sawa. Saidi, naomba tusomee.
8-year-old Juma sitting on a tree trunk shouted, I can help with clean up.
Yeah, I can help with clean up. Shouted, ndio. Safi. Shouted. Ndio.
Mwanamke mmoja alisema, sisi wanawake tunaweza kuungana na kulima.
Ndio.
One woman said, we women are able to
Ungana is to unite.
To unite with farming.
Yeah. Na kulima, what is kulima?
Kulima ni farming.
Yeah, ndio. Farming.
Kama mwalimu.
Kwa sababu ndio.
Wakulima, Wakulima.
Wakulima, ndio, kwa sababu hawana chakula cha kutosha pia. Kwa hiyo they want to solve their problems. For example, we have, this is kuungana, kuungana, to unite together or to come together, to join together, kuungana, to unite. Kwa mfano, we have Muungano wa Tanzania, Muungano wa Tanganyika na Zanzibari.
Saidi, nini maana ya hii muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Yeah.
Unataka maana yake?
Ndio.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hey, nasema kwamba ni kule kushirikiana kama ndugu, kuacha tofauti za ukabila na kufanya hata damu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huu ndio uelewa wangu mimi.
Ni kweli. Watu waliungana Tanganyika na Zanzibari. Kwa hiyo ni union, si ndio? Tuna Union Day, siku ya muungano.
Union au United.
Union Day.
Mwaka 64.
Ndio, mwaka 64.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 4 actually, Aprili eh?
Ndio.
Mwezi wa 4 tarehe 26 nadhani. 26.
Ndio.
Ndio, kulikuwa kuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukaunda, we formed unda. Tukaunda Tanzania. We formed Tanzania.
Inavutia.
Ndio kweli. Sawa. Asante. Hapa Claire.
Mwanamume mwingine alisimama na kusema, wanaume watachimba kisima cha maji. Another man stood up and said, the men can dig maybe, or dig
Ndio, ndio, ndio. Chimba is to dig.
so that the well has water.
Yeah, they'll dig the well water. Yeah, dig, chimba.
Chimba.
Dig.
Watachimba.
Yeah. Yeah. Kisima cha maji. The men will dig a well. Sawa kabisa. Hapa.
Sote tulisema kwa sauti moja, lazima tubadilishe maisha yetu.
Ndio.
Tangu siku hiyo tulifanya kazi pamoja tutatua shida zetu.
Unaweza kusoma hapa tena? Hapa.
Tatua ni
Ndio, kutatua, to solve.
To solve, yeah, we just said that.
Yeah. And badilisha, badilisha.
We should change.
Ndio.
We must change. Lazima, must. We must change our lives.
Yeah, lazima. You can translate again the whole sentence?
So sote, all of us?
Yeah, all of us. Ndio.
All of us said with one voice.
Very good.
Or with one loudness.
Nzuri. Ndio.
We must change our lives.
Ndio.
Something this day.
Tangu is things.
Tangu
Things.
Things today.
Since.
Oh, since. Oh, okay. Since. Sorry.
Yeah, like since yesterday.
Since I see. Since this day, we have done work together to solve our problem.
Yeah.
Problems.
Since that day, siku hiyo. Sawa. Saidi, unaweza kusoma?
Can I ask?
We all shouted with one voice, we must change our lives. From that day, we work and solve our problems.
Yes. Change our lives. Maisha, si ndio? Life.
Yeah.
Lives.
Lives. Our life.
Yeah, change Our lives. We must change our life. From that day, we worked together to solve our problem. Matatizo yetu. Together, pamoja.
Claire, una swali?
Ndio, maneno ya mwisho.
Ndio. Maneno ya mwisho.
Sote.
Sote.
Kwa sababu ni sote.
Ndio, swali zuri. Tumezoea kuona wote kwa sababu ni sisi sote. Just the noun class, the way they look. Instead of say sisi wote, we say sisi sote sometimes. It's okay to say wote, like watu wote, all people, but because of sisi sote, it's like us all.
Aha, okay.
Yeah, so they skip sisi because of two.
Asante.
So it is sisi sote, like all of us.
Okay.
Ndio. In one voice.
Okay, sawa.
Sisi wote tulisema, we all said in one voice. We must change our life. Lazima tubadilishe maisha yetu. Tangu siku hiyo, since that day, tulifanya kazi kwa pamoja. We worked together kutatua, to solve our problem, matatizo yetu. So,
Ni hadithi nzuri.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Hadithi nzuri sana. Saidi, una swali?
Nataka niulize swali kidogo.
Ndio, tafadhali.
Haya, kuna neno sote na neno wote.
Ndio.
Sote linatumikaje kwa lugha ya Kiingereza na wote linatumikaje kwa lugha ya
Ah, sawa. Matumizi yake hayana tofauti.
Ndio.
Swali zuri sana. Hakuna tofauti. Kwa mfano, tunaona hapa sote, we all. Sisi sote.
Ndio.
Wakati we all, tungeweza tukisema sisi wote.
Wote.
Yeah. Katika tafsiri ya kawaida sisi wote. Hatuna, ukisema sisi wote is all of us. Sisi wote, all of us. Which is like we all, sisi sote, they don't have much difference. Do you have Claire and Elliot? Kuna tofauti ya all of us and we all?
Ni sawa.
Ni sawa, ninafikiri.
Ndio, kama hivyo kwenye wote na sote almost. Yeah. Ni kama yeah, wote na sote hakuna tofauti pia katika matumizi ya Kiswahili.
Salimia.
Ni sawa pia. Swali zuri zaidi. Tunaweza tukawa na maswali mengine pia.
Ndio, asante.
Saidi, Kiingereza chako ni nzuri.
Ndio, unasoma vizuri kabisa.
Ni kizuri, Ni kizuri. Ni kizuri.
Asante sana.
Ndio. Unahitaji kujiamini tu. Kujiamini zaidi.
Ndio.
Unajua kujiamini?
Kujiamini tunasema ile kuondoa hofu na kuwa na uwezo wa kuzungumza mbele za watu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ndio hicho nadhani bado sijakuwa nacho.
Kujiamini, self confidence.
Ndio, confidence.
Kujiamini, yeah, to trust yourself. Because amini is to believe.
Ndio.
So kujiamini, yeah?
Kujiamini. Kujiamini.
Yes, kujiamini.
It's a verb, kujiamini.
Yeah, kujiamini is a verb. It's like kind of self-confidence, self-trust, self-belief.
So, you can say wewe unajiamini.
Ndio. Na ninaweza kusema mimi ninajiamini.
Jiamini.
Na kama nikiona mtu anaongea ninaweza kusema Saidi anajiamini kwa sababu anajiamini, anatafsiri vizuri katika Kiswahili pia. So he trusts himself when he speaks. So it's kind of like having confidence. Yeah. Sijui kama tuna, lakini confidence pia ni ujasiri. Kwa hiyo maneno ya Kiswahili mara nyingine yanakaribiana. Ujasiri.
Ujasiri.
Ujasiri pia ni confidence, lakini ni kwa sababu hauogopi, you don't afraid of anything. Mtu jasiri anaweza kutembea msituni, haogopi simba, haogopi chochote, is not afraid of anything.
Jasiri.
Lakini kuna ile confidence ya kujiamini, hii ni self trust, kwa sababu amini ni trust or belief, lakini yanafanana au self belief.
It is also almost like confidence. Unatumia kama vile hakuna tofauti sana. Kwani Google inasemaje kujiamini? What does Google say? Kujiamini. Google inasemaje?
Sifikiri Kiingereza kina neno moja tu.
Ah, sawa. According to Google, kulingana na Google, kujiamini is self-confidence. So it's okay, we are okay. We are good. We are in the right direction also. Sawa. Swali lingine, haya ni maswali mazuri. Claire, baada ya darasa utafanya nini?
Nitafunika
Funika?
Zawadi. Nitafunika zawadi ya binti yangu. Ni siku kesho ni siku alizaliwa.
Ah, hongera.
Asante, asante.
Hongera sana. Yeah. So it is your good day also you remember giving birth.
Ndio, ndio.
Mama, umeelewa Elliot?
Ndio.
Alizaliwa nani? Nani alizaliwa?
Binti yake, binti. Unajua binti?
Oh, Binti ni mtoto yako?
Eh, wa kike, daughter.
Ndio, ndio.
Ninaelewa sasa. Hongera, hongera.
Yeah, asante.
Ana mwaka mangapi?
Atakuwa na mwaka
Miaka sawa.
Miaka 16.
Ah, ooh.
16.
16. Na nitafunika zawadi.
Yeah, kama vile nitafunga.
Zawadi.
Funika is to cover and funga is to close.
Zawadi.
Funika, cover.
Hapa ni binti yangu.
Ah, nzuri sana.
Wakati
Oh,
ana
Akiwa
Zamani.
mdogo.
Zamani? Kidogo. Kidogo.
Yeah, wakati akiwa mdogo, yeah. Wakati
Ni foto ya zamani.
When she was little, wakati akiwa mdogo. Sasa ana miaka 16. Wow, hongera sana.
Hata anajaribu kujifunza Kiswahili.
Wow. Good.
Maneno machache.
Maneno machache.
Kama or na Duolingo au na wewe?
Na mimi. Anajua kusema ninataka chakula sasa. Maneno kidogo. Maneno machache.
Ndio, mpenzi yangu anajua maneno kwa chakula tu.
Aha.
Kama vitunguu, kama pilipili hoho, kama wali, ni jumla, ni jumla.
Okay. Lakini mpenzo wako hataki kujifunza Kiswahili?
Yeye anasoma Kihispania. Lakini labda atasoma Kiswahili wakati tutasafiri Afrika Mashariki siku moja.
Nzuri.
Yeah.
Lakini tutasafiri kisiwa cha Puerto Rico wiki hii. Hivyo ni mzuri anaweza kuzungumza Kihispania.
Ndio. Kihispania ni lugha nzuri kwa kutengeneza, useful.
Ni kweli na kuna watu wengi katika Marekani ambao kuzungumza Kiswahili kwa sababu wana Kihispania.
Kihispania.
Kwa sababu wanatoka nchi ya Kihispania, kwa mfano Mexico au Costa Rica, Honduras, na wengine.
Saidi, baada ya darasa utafanya nini?
Hey. Baada ya darasa? Baada ya darasa mimi huwa nachukua kitabu na daftari, alafu huwa nasoma kidogo, baadaye nachukua baadhi ya maneno na kuyatengenezea sentensi ambazo napata kujifunza. Ehe, ndio hivyo.
Ah, safi. Mpango mzuri kabisa. Na wewe Elliot?
Sawa, sawa.
Sijui.
You can say sina mpango. I don't have plan. Sina mpango.
Sina mpango, ni kweli. Yeah, nitahitaji kufanya kazi kesho na sasa nitapumzika na nitapika chakula, sijui.
Sawa kabisa.
Ni siku ya Jumapili.
Asante. Ah, ndio.
Jumapili.
Leo Jumapili. Leo Jumapili siku ya mapumziko kidogo, relaxing day. Ni siku nzuri kidogo.
Ni kweli.
Ndio. Muda wetu umekwisha.
Asanteni sana.
Asanteni sana, ndio. Tunashukuru sana.
Asante.
Tutaonana Jumapili ijayo Mungu akipenda.
Okay.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Yeah, Mungu akipenda.
Naelewa.
If God wish, yeah. Tunakutakia Elliot safari njema.
Asante sana.
Ndio.
Sitakuja wiki ijayo.
Ndio.
Lakini
Atajaribu.
nitarudi baadaye.
Baada ya wiki ijayo.
Baadaye usafiri.
Yeah. Lakini ukipata muda, when you get time, ukipata muda utakuja.
Ndio.
Yeah. You can surprise us to show us the ocean or something.
Nitakuja. Labda, inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Sawa.
Safari njema.
Safari njema.
Asante sana.
Safari njema.
Usiku mwema zaidi.
Asante sana tena. Or pia.
Haya, nawe pia.
Kwaherini.
Kwaherini. Bye.
Asante.
Kwaheri.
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 Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Baadaye. Okay.